Oh, shalom, shalom. According to Prophet Ellen White, to Seventh-day Adventist who believes Prophet Ellen White, remember or listen what she says from the book called The Testimony, One Testimony, chapter 113. He says from that book that I saw that the Spirit of the Lord has been dying away from the church, Seventh-day Adventist. So Ellen White saw in a vision. It was November 20, 1855. She says that while she was in prayer, she was taken in a vision by the Lord, and she was shown that the Spirit has been dying away from the church, and the servant of the Lord have trusted too much to the strength of argument. You can watch this video and believe this verse. They are now in argument, they are not in God.
Na makabiliano. Waumini wa kanisa hilo waliojitokeza kuhudhuria ibada walikutana na lango ambalo limefungwa huku likiwa limelindwa na maafisa wa polisi pamoja na walinzi kutoka kampuni ya Reida.
Ilikuwa vijana waingie kwa maombi, lakini kufika kwa geti wakakuta geti imefungwa. Ndio washirika vile tumekuja hapa sasa kususana, ndiye tunaona vile wakaitana polisi na hii kampani ya Rata. Sasa tunashindwa hata kuingia. Sasa hiyo ndio msosano iko.
Wamefunga geti ya kanisa, wamefunga kanisa na kufuli. Hata tukiwaambia tuende kujisaidia kwa choo hawataki.
Mvutano uliibuka wakati wa jaribio la kuingia kwa nguvu kanisani na kusababisha makabiliano na maafisa wa usalama.
Kama mshiriki, kosa nililofanya ni gani la kutoingia katika kanisa ambalo ninashiriki kwalo? Msimamo wetu ni kwamba kanisa hili ni la Mungu, si la mtu.